Viongozi mbalimbali wakiendelea kuzuru eneo la mkasa wa mlipuko wa gesi wa Embakasi. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akiwa wa hivi karibuni kutembea eneo hilo, Kalonzo akisema kuwa kampuni yake ya mawakili huenda ikawashtaki waziri wa kawi Davis Chirchir, katibu Alex Wachira na katibu katika wizara ya mazingira Festus Ng'eno kwa kuzembea kazini.
Wanasheria wenzangu tushirikiane. My law firm can go on record along with others, and we are clear we may have to sue the following. Number one, Permanent Secretary for the Environment, ndiye anahusika na mambo ya NEMA na kwingineko na mengineo. Number two, the CS for or CS or PS for Energy, asimamia mambo ya EPRA na mambo ya kupeana gas na malicensing na kila kitu. Twaelewa pengine kuna makesi ambayo yanaendelea. Kando na hayo, nia yetu haswa ni kupata compensation kwa waathirika, compensation inayowafaa wakati kama huu ambapo kila mmoja wetu anaelewa shida ya kiuchumi, gharama ya maisha bado yapanda juu.
Kalonzo pia akiitaka serikali kuharakisha fidia kwa waathiriwa mkasa huo ili kuwawezesha kuendeleza maisha yao.
Kuna umuhimu vile Mheshimiwa Raila na Sifuna waliofika kule walitangaza kwamba kwa maoni yao waathirika wote wangelipwa kiasi fulani 500,000, na mimi naona inaweza hata kwenda juu kulingana na maumivu ambayo kila mtu ameyapata.
Huku hayo yakijiri, washukiwa wanne wa mkasa huo ambao ni Derrick Kimathi, Joseph Makau, David Ong'are na Marian Mutete watazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili uchunguzi ukamilishwe, wanne hao wakifikishwa mbele ya hakimu Dolphine Alego. Idadi ya waliofariki sasa ikiongezeka hadi 7, Wakenya wakishauriwa kuripoti vituo haramu vya gesi.